Wa Ayoma TV tupo na msemaji, afisa habari wa klabu ya Azam FC, watu wenye surprise zao, watu wanaofanya usajili wa kutikisa Chamazi au kutikisa Afrika na kwingineko. Wamefanya usajili mzuri mpaka sasa, lakini wanaenda pre-season Misri, mji wa El Gouna. Atueleze Zaka, tayari kumeshakuwa na taratibu za kupata mechi za kirafiki mpaka sasa, lakini pia hali ya hewa ya kule, wachezaji wangapi bado wamebakisha kusajili, wangapi watatoka? Tusikie tu kwa uchache kutoka kwake. Lakini kumbuka ligi kuu ya vijana under 20 leo ilikuwa imechezwa katika uwanja huu wa Chamazi, lakini Azam FC wao wamefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali wakimuondosha Polisi Tanzania. Zaka, habari yako?
Habari ni njema, Chamazi ni njema. Wanakaribishwa wote wanakuja Chamazi.
Nzima?
Alhamdulillah, mimi mzima wa kutosha.
Tayari usajili mnaoendelea kufanya mpaka sasa hakuna ambaye hafahamu, kwa sababu mnaweka attention kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba muda huu kuna jambo. Kwanza tuwapongeze kwa hilo, kwa sababu tayari ule ushindani ambao watu wanaotaka kwenye ligi unaonekana.
Tunashukuru sana. Ushindani ndio ukubwa, ndio kukua kwa mpira wetu. Yaani tukiwa na ushindani wa kutosha ndio kukua kwa mpira wetu. Lakini hiki tunachokifanya sasa kunaamsha hisia, ndio biashara ya mpira. Yaani hawa watu nawaandaa kwa ajili ya msimu mpya. Maana yake msimu wetu utakuwa mzuri uwanjani na utakuwa mzuri pia kwenye biashara. Kwa maana kwamba ligi nzima, sio tu sisi Azam FC, lakini ligi nzima, na nadhani kila timu inafanya vizuri sana. Sawa, tunapewa time sana sisi labda, lakini na timu zingine zinasajili vizuri sana. Kwa hiyo naamini ligi itakuwa nzuri sana.
Mpaka sasa tayari mlipofikia kwenye usajili tumejua, lakini juzi umetoa taarifa kwamba mnaenda pre-season Misri, mji wa El Gouna. Tueleze kwa kifupi kwa nini mmechagua El Gouna, Misri, lakini pia tayari kuna access kubwa ya kupata zile timu ambazo mtafanya nazo mechi za kirafiki mkiwa kule.
Ya timu za kucheza mechi nazo za kirafiki, tutacheza mechi za kirafiki kama mbili au tatu hivi. Itategemea na upatikanaji wa timu, lakini mechi mbili guarantee tutapata kama mechi mbili. Vya tatu bado iko pending. Lakini timu bado hatujatangaza, tutatangaza hivi karibuni kabla tujaondoka, ila mechi lazima zitakuwepo. Tumechagua El Gouna kwa sababu tulikuwa tunataka twende mbali kiasi hicho. Yaani tulikuwa tunataka twende kama ni Afrika Magharibi au Kaskazini, kwa sababu the rest tumeshaenda katika miaka yetu ya nyuma yote tumeshaenda. Kwa hiyo sehemu ambayo hatujai kwenda kwa ajili ya pre-season ni Afrika Magharibi au Afrika Kaskazini. So ilikuwa ni hizo mbili, imeangukia Afrika Kaskazini, tunakwenda Misri. Sasa Misri kuna miji mingi, lakini El Gouna ni mji fulani hivi. Unajua, of course sisi club mashallah, Mwenyezi Mungu anatujalia.
Yeah, inajulikana.
El Gouna ni mji fulani hivi ambao sio mji wa asili. Kwa Tanzania hapa ni kama mji wa Fumba. Umesha kusikia mji wa Fumba?
Fumba Zanzibar.
Zanzibar. Ni mji ambao umetengenezwa, yani kuna mtu katoka kaenda katengeneza mji, kachukua eneo kubwa kajenga majengo, ndio El Gouna jinsi ilivyo. Kuna tajiri mmoja kule Misri kaenda kachukua eneo lake baharini huko katengeneza mji mmoja wa hatari sana. Kwa hiyo na sisi tunasema yes, si haya ndo mazingira yetu. Sisi tumezoea kukaa kwenye iriza, tumezoea kukaa kwenye mazingira mazuri mazuri. Kwa hiyo haya ni mazingira mazuri kwetu sisi kukaa. Ni sehemu ambayo tutakwenda kuenjoy, lakini sehemu ambayo imetengwa kidogo. Kwa hiyo kutakuwa hakuna mwingiliano sana, ni sehemu wanaenda sana watalii. Na pia of course ni sehemu ya kihistoria, historia zote, historia ya kidini, historia ya kawaida, kitamaduni na nini, kwa sababu ule mji uko pembeni ya bahari ya Sham. Bahari ya Sham ukivuka kutoka pale ukienda upande wa pili umetokea Israel. Na kwa watu ambao wamesoma dini kidogo, dini zote, Waislamu au Wakristo, wanafahamu kwamba kuna nabii mmoja alikuwa anaitwa Musa, aliwatoa wana Israeli utumwani Misri kuwapeleka Israel, nchi ya ahadi. Sasa ni ile bahari ndio waliovuka hiyo bahari ya Sham, na ndio sisi tunakotoka hapo. Unaona? Sisi tunakotoka hapo sasa. Naam.
Vipi kwa upande wa hali ya hewa, lakini pia kuchukua tahadhari zote kwa wachezaji kutoka kwenda katika maeneo hayo, kwa sababu umesema ni maeneo ya kitalii, kwa maana kwamba kuna wageni kutoka nchi mbalimbali pia wanafika maeneo hayo.
Ya, na sisi tunakwenda kama watalii pia. Yaani kwa maana kwamba unapoenda nchi za watu kama kimichezo hivi huwa ile inaitwa ni unapata ile tourist visa. Kwa hiyo sisi tunakwenda kama watalii. Of course, utulivu ni wa kutosha sana. Sehemu ambayo sisi tunakwenda kukaa. Unajua ukisema mji ni mkubwa. Kwa hiyo unachagua sehemu unakwenda kukaa. Hoteli yetu jinsi ilivyo na maeneo yake ni pazuri sana. Sehemu ambayo imetengwa iko peke yake, kuna uwanja hapo hapo, kila kitu kiko vizuri sana. Na pia katika ule mji kuna timu iko pale inaitwa El Gouna FC. Ndio timu ambayo sisi tulimnunua Idris Mbombo kutoka hiyo timu.
Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo tutakwenda kukaa, ambayo haina mwingiliano sana, japo mji ni wa kitalii, lakini sehemu tutakayokuwa sisi haina mwingiliano sana, itakuwa nzuri sana.
Vipi mpaka leo mmeshusha golikipa kutoka Ufaransa, usajili unaendelea au ndo surprise zimeishia hapa?
Bado unaendelea, it's not over till it's over. Kwa hiyo sisi bado hatujamaliza, tunaenda kushusha miba, vyuma na mabala mengine. Huyu aliyokuja leo ni mchezaji wa kwanza Tanzania, wa kwanza, nisikize vizuri, mchezaji wa kwanza Tanzania kutoka Ulaya kwenye ligi kuu kuja moja kwa moja kucheza Tanzania kwenye ligi kuu ya Ulaya moja kwa moja. Yani sio kwamba alicheza Ulaya akatoka akaenda timu za madaraja ya chini alafu akaenda kuuza chupa akauza nini alafu ndo akaja kucheza. Huyu katoka ligi kuu moja kwa moja Ulaya amekuja Tanzania. Kwa hiyo na amecheza ligi kubwa sana, amecheza ligi ya Ufaransa, ligi kubwa sana, mojawapo ya ligi kubwa kabisa duniani. Amecheza na wachezaji wakubwa sana, wakina Zlatan, wakina Cavani. Amecheza timu ya taifa ya vijana ya under 20 ya Ufaransa. Amecheza na kina Antoine Griezmann, wakina Pogba wakati wanaingia kwenye timu ya vijana na yeye alikuwepo. Of course alikuwa senior. Unajua Pogba aliingia akiwa bado mdogo sana akitoka timu ya under 17, akakuta wale under 20. Akacheza nao, kacheza na akina Poet, Dimitri Poet, wachezaji wengi sana akacheza nao, akina Varane, huyu Varane yuko Manchester United sasa hivi amekuwa nao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, akacheza na wachezaji wakubwa sana, lakini hata yeye mwenyewe pia akaenda mpaka ligi kuu, akachagua tu kurudi nyumbani kwa sababu asili yake ni Komoro. Lakini yeye kazaliwa Ufaransa, akakulia Ufaransa, lakini wazazi wake watokea Komoro. Kwa hiyo baada ya kuwa amekuwa, akaamua kucheza timu ya asili ya wazazi wake ambao asili yake yeye Komoro. Lakini huko katika kukua kwake alikuwa timu za taifa za vijana za Ufaransa, na amecheza ligi kuu Ufaransa, cheza msimu mingi tu, kacheza Norway ligi kuu. Sisi tumemtoa hapa kutoka Andorra na timu yake ametoka kuisaidia kufuzu kwenye mashindano ya Conference. Conference ni mashindano ya tatu kwa ukubwa Ulaya. Champions League, kuna Champions League, kuna Europa, halafu ndio kuna Conference League. Na bingwa wa Conference League sasa hivi ambao mabingwa wachukua msimu uliopita ambao ndio msimu wa kwanza wa mashindano ni AS Roma ya Italy ya kocha Jose Mourinho. Kwa hiyo yeye timu yake imefuzu hayo mashindano, na baada ya hapo ndio anakuja kwetu sisi kuja kutengeneza standard Tanzania. Tusishangae wachezaji wakubwa tu, tunaona wachezaji wakubwa. Sisi tuna wachezaji wakubwa hapa tayari. Tunaye Roger Kola akacheza Ulaya pia, lakini alirudi kwanza akarudia kwao Zambia ndo akaja kwetu sisi. Lakini huyu katoka Ulaya moja kwa moja kuja hapa from Europe to Chamazi.
Wamebakiwa ngapi sasa kwenye wale ambao mwalimu ameomba waongezwe na wale ambao mnataka kuwachana nao au tayari wa kuachana nao wamemalizika?
Hapana, bado sijatoa taarifa wachezaji ambao tutaachana nao, kwa sababu kuna wachezaji ambao tuna mazungumzo nao, na kuna ofa zimekuja kuja kwa wanataka kuwanunua. Kwa tuko kwenye mazungumzo na hivyo vilabu. Kwa sisi tunajiandaa na maisha mengine, ndio maana hawa wanaokuja sasa hivi tunajiandaa na maisha mengine, kwamba tutaanza maisha bila hawa, kwa sababu mazungumzo yanakwenda, ikifikia wakati tutawatangaza hawa wachezaji.
Bado wangapi wanaokuja?
Lakini kwa wanaokuja tuna wachezaji wanne wanakuja, wawili kutoka nje, wawili wa ndani. Na narudia tena haya ninayosema, wachezaji wa ndani tutakaowachukua ni wale bora kabisa kwenye nafasi zao. Wewe unajua nafasi za uwanjani? Kwa mfano nafasi gani?
Kuna namba 3
Namba ngapi? Basi na, kama ni namba 3, kama ni namba 5, kama namba, lakini wale bora.
wale bora sasa, kama golikipa wale bora.
Yaani ukiambiwa taja wachezaji namba fulani, namba X ambao ni bora watatu Tanzania, katika tunaochukua mmoja wapo yumo. Kwa hiyo tutachukua wawili.
Na kutoka nje
Wawili tena. Wawili na wenye bora sana, tutakuwa tumekamilisha.
maeneo gani?
Hatusemi hivyo. Ikifikia wakati tutasema.
Labda nchi gani?
Ikifikia wakati tutasema. Utaona tutatangaza tu.
Au ndio unasema kwenye ligi kubwa bora?
Ni kama hivi unavyoona tumemleta huyu ametoka huko, hatukusema si kabla. Si hatusemi, si hatusemi, si tuna kauli yetu ya kimya kimya.
Lolote la kuwaambia sasa watazamaji na wadau wa soka?
Ya wadau wa soka, mimi na binafsi kwanza nawatabiria kufaidi sana msimu ujao. Ligi itakuwa nzuri zaidi ilivyokuwa msimu huu. Wao kama watu ambao wanafuatilia mpira watapata raha, kwa sababu unapata mechi nzuri maana yake mnafaidi nyinyi watazamaji. Lakini kitu kingine ni kwamba mashabiki wetu tunajenga timu kwa ajili yao. Boss ametoka mwenyewe nje hadharani, anaonyesha anachokifanya na tutakuwa naye pamoja, kwa tusimwangushe. Mechi atakuwa anakuja hapa na sisi tuje tushangilie wachezaji wetu, tupate raha pamoja, timu yetu ishinde, tufurahi.
Shukrani sana.
Asante sana.